Nimekuja hapa mbele yako kukulilia kwa sababu kuna kijana ambaye ananitishia maisha kuniua. Tarehe 16 mwezi wa 3 nilienda kwenye msiba wa babangu. Baadaye ilipofika saa 12 naondoka nyumbani kwangu, akachukua panga akanipiga vibaya sana. Kesho yake tarehe 17 nikaenda polisi. Nilipoenda polisi nikatoa taarifa. Lakini nilipotoa taarifa polisi waliposikia jina lake hawakusubutu kwenda kumkamata. Basi tarehe 28 ikawa shemeji yangu ambaye alikufa, tulikuwa tunafanya naye kikao ambayo hata mshili wa ukoo alikuwepo na watu kama 50. Akatoa kisu akataka kunitishia kuniua. Nikaokolewa pale. Alipomuua ndugu yangu wa tumbo moja kabisa, amekaa miezi 6 akasema mbona sijafungwa? Nimekaa tu miezi 6 nikatoka. Huyu kijana ni wa kakaangu ambayo ni mjukuu, kakaangu alishakufa. Lakini huyu kijana sasa hivi tumehama pale nyumbani kwa sababu amekuwa tishio kabisa. Anatembea na visu, anatembea na mkuki, na huo huo mkuki ndiye alimuua ndugu yangu. Alimuua ndugu yangu akamtundika kwenye mti kama ule. Akamtundika mheshimiwa. Na madiwani wanaelewa kabisa, hata diwani mmoja alikuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekuwa sasa hivi nina wasiwasi wa maisha yangu. Mimi naomba tu mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba uniokoe hii roho yangu. Naomba kwa heshima. Maana amesema lazima ataniua.
Aya, uko kata gani?
Niko kata ya Sokontu. Lakini mimi nimehama kidogo nikaenda hapo Bangata.
Ala, nani wilaya hii ya ni Arusha DC. OCD nakupa masaa 24, nataka nionane naye uso kwa uso huyu anayetishia watu kuua. Na tunaanza chaji masaa 24 yanaanza sasa hivi. Hiyo limeisha mzee. Hapa ni spana tu. Mpatie mzee wangu hapo amevaa kofia ya Chama cha Mapinduzi.